Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu katika simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 8 kutoka hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika mwendelezo wa sehemu hii ya 8. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Hili sharti sasa mbona ni hatari sana? Karibu usonge nami ili kupata kujua. Ndipo Mr. Onesmo aliingia ndani akamkuta binti yake Happy. Happy alimuona babake akiwa hayupo sawa. Baba, ni nani hao uliokuwa unaongea nao hapo nje? Mwanangu, ni maafisa kutoka makao makuu ya kampuni yangu ambayo nafanyia kazi. Wamekuja kutoa taarifa ya kwamba tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Baba, ina maana umeachishwa kweli kazi? Hapana mwanangu, sio hivyo. Isipokuwa je? Hebu niambie ukweli baba. Ni hivi mwanangu, kuanzia sasa mimi ndiye meneja hapa Tanzania katika kampuni yetu. Hivyo tunatakiwa kuhama. Tunahamia wapi baba? Jambo kubwa kweli, tena la kumshukuru Mungu. Tunahamia Masaki. Kuna nyumba ambayo tunatakiwa kuhamia hapo, na tunatakiwa kuondoka kesho asubuhi kwenda kuishi huko. Oh, wow baba. Ni kesho asubuhi, tena asubuhi na mapema. Inatakiwa tufanye hivyo. Kwa hivyo sasa hivi ni muda mwafaka wa kupanga vitu vyetu ili asubuhi kunapopambazuka tuweze kuhama. Sawa mwanangu. Sawa daddy, thank you. Ndipo walianza kupanga vitu vyao, lakini Mr. Onesmo alionekana kama mtu ambaye hayupo sawa. Ndipo ilipotimia majira ya saa 6 za usiku, Mr. Onesmo alienda kuoga, na alipofika bafuni alishtuka baada ya dakika kadhaa kuona mlango ukiwa unafunguliwa. Kumbe alikuwa Happy. Na hii ilikuwa ina maana ya kwamba Happy haelewi wala asikii huba la penzi zito la baba yake. Hakika lilimwingia na kumfika mahali pake tena kisawasawa. Ndipo alipofika na kupiga magoti kama anataka kuungama pale pale bafuni, maji yakiwa yanamwagika kwenye bomba la mvua. Ndipo alipozishika kengele za baba yake na kuanza kuzibugia mdomoni, misri ya mtu abugiavo Big Bomb, tena kwa taratibu, jambo ambalo lililomfanya Mr. Onesmo azidiwe pale pale. Alionekana kama mtu aliyekuwa akicheza viduku kutokana na utamu ambao alikuwa anaupata pindi mwanawe alipokuwa akizifinyanga vizuri tena barabara mdomoni mwake zile kengele za baba yake. Mr. Onesmo alianza kugugumia kwa utamu uliokuwa unaingia mpaka kisogoni.
Ndipo alianza kulalama, oh Happy, oh baby, oh umejifunza wapi? Oh we mtoto wewe, utaniua mimi baba yako. Haya mambo Happy, mbona unanipa vitu ambavyo hata mama yako hajawahi kunipa? Mbona bado mdogo mwanangu? Oh jamani, asante. Oh, endelea. Ndipo Mr. Onesmo akamnyanyua mwanawe na kumbananisha karibu na bomba la mvua, huku maji yakiwa yanamwagika taratibu. Ndipo alipoinama kidogo na kuanza kulamba chuchu za mwanaye kwenye ule mvilingo mweusi kabisa. Alitoa ncha yake ya ulimi na kuanza kuzungusha kama vile panya alambavyo vidole na kupuliza ili aweze kumng'ata mwanadamu. Chuchu zilikuwa zimechongoka haswa, huku mkono wake ukiendelea kushika pachupachu ya mwanawe. Hakika Mr. Onesmo alikuwa hodari wa kuweza kuchezea sehemu takatifu katika tunda la uzima wa binti yake. Na hapo ndipo Happy alipojisogeza kwa baba yake huku akichuchumia akiwa amegusanisha kifua chake kwenye kifua cha baba yake, yani zile chuchu akizigusa kwenye garden love ya baba yake. Oh baby, tamu, please, tamu. Ndipo Mr. Onesmo akaona ni muda mwafaka wa kumwonyesha manjonjo ya kiutu uzima binti yake. Alifika mpaka kwenye kina kirefu cha binti yake na kuanza kukimung'unya barabara, akinyonya taratibu tena kwa ustadi mkubwa kiasi kwamba Happy alishindwa kuvumilia. Alipiga sauti kali huku akilalama, oh baby, please nipe, oh baby. Happy alionekana kuzidiwa na utamu wa baba yake ambao alikuwa akiufanya tena kwa ustadi mkubwa kwenye kunyonya kwenye kisima chake. Ndipo Happy alipoomba, baba, tafadhali nipe kidogo kidogo. Mr. Onesmo hakuchukua muda, akaona ni muda mwafaka wa binti yake kuweza kumpa filimbi anayoililia mwenyewe ili aweze kuipuliza vizuri. Ndipo akatoa mlungula wake uliosimama barabara mpaka kunesanesa vizuri kabisa. Mr. Onesmo alionekana kuwa na upwilu tena usi kifani. Ndipo alipoanza kuzungusha kwa juu katika kisima cha binti yake, tena kwa taratibu, akipeleka kwa juu na kuishusha kwa chini, kisha akijaribu kama vile anaipeleka kwa ndani, lakini anachomoa. Ndipo akampelekea tena kwa machejo na mbwembwe nyingi. Hapo miguno ilizidi ya Happy, kama vile mtu aliyebanwa na kwikwi. Baba taratibu. Ndipo Mr. Onesmo Alimtuliza binti yake na kumwambia, tulia, leo nataka nikupe kitu ambacho hujawahi kupewa. Najua mwanangu, wewe bado hujayazoea haya, ila nitaingiza taratibu mpaka utafurahi. Ndipo alipomgeuza na kumweka staili ya kuchuma matembele, huku kiuno akikiinamisha kidogo ili apate kuweka vizuri tena kwa machejo. Ndipo alipoanza kumsukumizia, baba taratibu. Ah, asante. Ah. Hakika Mr. Onesmo alikuwa fundi wa kuweza kuzungusha kiuno chake, na hapo ndipo binti yake alianza kuvurugwa, ingawa alikuwa hajazoea. Siku ya pili alipata maumivu, lakini si makubwa kama yale ya siku ya kwanza. Oh, asante. Asante. Leo tamu. Stop. Mr. Onesmo akambeba juu juu binti yake mpaka kitandani. Kisha alipofika kitandani, aliendelea kumpa mahaba mazito tena mpaka binti yake alijikuta akivunja madafu mara mbili mfululizo. Mr. Onesmo alikuwa shupavu, hivyo aliamua kumpa penzi zito binti yake. Ndipo walipopumzika, na kesho yake ilipofika asubuhi na mapema, wakajiandaa na kuja wale maafisa pale nyumbani, kisha wakawapeleka kwenye ile nyumba ambayo walitakiwa kwenda kuhamia. Walifanikiwa kuhamia, wakaanza kupanga vitu na baadaye kupumzika. Ilipofika majira ya saa 7 mchana, Mr. Onesmo alipokea simu ambayo ilimshtua mno. Ndipo akachukua gari mkuku mkuku na kwenda mpaka kwa mtaalamu mzee Hinchitu. Alipofika kwa mtaalamu Hinchitu, alianza kwa kumweleza, babu, nimefika. Ndiyo, nimekuona. Umefanya nilichokuambia? Hapana, ila niko kwenye huo mpango. Ndani ya muda mfupi nafikiri nitakuwa nimekamilisha. Sawa, ila una wiki moja ya kuhakikisha umelitimiza swala hili. Sawa babu, naahidi nitalihakikisha kulimaliza hili jambo na nitahakikisha nalitimiza. Okay, sawa, fanya hivyo na hakikisha nalitimiza kwa wakati, kwa sababu sharti ulilokosea hukupaswa kumwingilia mwanao, ingawa alikuwa bikra. Sasa endapo itatokea umeshindwa kutimiza jambo nililokuambia, kuna hatari kubwa itakukuta. Hivyo jitahidi sana kutekeleza agizo nililokuambia, tena kwa wakati sahihi. Ndipo aliporudi nyumbani akiwa na mawazo mazito yaliyomfanya kunyongea. Ingawa alipandishwa cheo na kupewa nafasi ya juu, lakini amani ilitoweka kutokana na sharti alilokuwa amepewa. Lilikuwa sharti gumu sana, hivyo ilimfanya awe na mawazo mazito, kwani ilimpasa kutoa kafara ya mtoto mchanga ili mizimu ipate sadaka iliyo bora, na ikifika muda wa wiki moja, basi jambo baya litamkuta. Akiwa kwenye mawazo lukuki, ndipo binti yake Happy alikuja moja kwa moja mpaka kwa baba yake pale alipokuwa ameketi kwenye sofa alilokuwa amekaa. Baby, unawaza nini? Yaani Happy alishindwa kujizuia tena, yaani kabisa, kwa maana alikuwa hataki tena kumwita baba yake baba, bali alikuwa akipenda kumwita baba yake baby ama mpenzi. Hivyo muda mwingi pindi wanapokuwa wawili alikuwa akimuita majina hayo. Happy alikuwa amevaa kanguo kafupi tena kakutega kabisa. Alikuwa juu amevaa topu ndogo yenye rangi nyeupe. Chini alikuwa amevalia kigauni kifupi kilichokuwa na matobotobo, hivyo kilikuwa kinaonyesha yale yaliyomo. Lakini pachupachu yake ilikuwa imetuna mno. Ndipo akaenda moja kwa moja kwa baba yake na kuanza kumkalia kwa juu, yaani kwenye mapaja ya baba yake. Ndipo suruali ya Mr. Onesmo ilianza kuleta utundu. Ingawa alionekana akiwa hayuko sawa, lakini pindi tu pachupachu ya mwanawe ilipogusa mtarimbo, ghafla 4G ilisoma tena sawasawa kabisa, ishara ya kwamba ilikuwa tayari inataka utamu. Happy alikuwa chanzo cha kupoteza mawazo kwa baba yake, yaani ilikuwa ni burudani barabara kwa baba yake. Basi Happy ndipo alipoanza utundu wake kwa kumkatikia baba yake tena taratibu, huku akiweka manjonjo rukuki ambayo baba yake yalimfanya ashinde kujizuia. Ndipo alijikuta tayari amezama penzini na kumvua topo binti yake na kuanza kuchezea chuchu zake saa 6 ambazo zilikuwa ugonjwa mkubwa wa Mr. Onesmo. Tena kwenye ule weusi, chuchu za Happy zilikuwa Misri ya embe dodo, yani zilikuwa zikimchanganya na kumpagawisha sana Mr. Onesmo. Haikuchukua muda baada ya kumwandaa barabara kwa kumshikashika na kuchezea kila sehemu, kwani alishajua sehemu stahiki za binti yake zinazomfanya azidi kupagawa na kuchanganyikiwa. Hakuchukua taimu, Happy alijikuta akimwagika maji mengi kuonesha ya kwamba njia ipo tayari kwa kushughulikiwa. Ndipo Mr. Onesmo akachukua mashine yake na kuanza kumpelekea moto binti yake tena kwa utamu stahiki. Binti ambayo alikuwa ameshaizoea tena vyema mashine ya baba yake. Alikuwa asikii wala aambiriki. Utamwambia nini kwenye mtalimbo wa baba yake, ambapo alikuwa akiupokea vyema pindi anapochapwa nao. Baada ya kama siku tatu, Mr. Onesmo alipokea simu kutoka kwa mke wake, Baba Happy, nataka kuja kumchukua mwanangu. Nakuja kumchukua binti yangu. Nimemmisi. Sijui umenielewa. Naam, karibu tena muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ.
Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Je, nini kitaendelea baada ya kupokea simu kutoka kwa mke wake akimuhitaji binti yake ambaye amemmisi sana? Usikose sehemu ya 9 na usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kutoka hapa hapa Simulizi TZ.